Okay, kwanza shukrani kwa kuweza kufika wote katika uzinduzi huu au ufunguaji wa duka letu la REDTAG branch ya hapa Palm Village Mikocheni. Leo tuko na Mheshimiwa Naibu Waziri Anthony Mavunde amekuja kutufungulia duka letu hapa Palm Village. Lakini tuko na The Real Omi kama mnavyomfahamu wengi wenu ni presenter wa Wasafi FM na Wasafi TV. Omi ni mvaaji naweza nikasema au mtumiaji mzuri sana wa nguo za REDTAG. Wengi mmeanza kumuona kama wiki hivi nikifanya naye kazi kama influencer kupitia nguo zetu, lakini nilimchagua kwa sababu Omi ni tayari alikuwa ni mteja wetu, ni one of our very very royal customers kwa REDTAG. Kwa hiyo anazifahamu product vizuri kwamba zina ubora na bei yake ni nzuri, ndio maana tuko naye pamoja pale, nimemwalika na amekubali kuja. Lakini kabla ya yote naomba nimkaribishe mheshimiwa kwanza, lakini kwa ufupi nimuelezee kama nilivyokuwa nimemueleza awali kwamba sisi tuko tuna outlets 15, 12 sorry, na hizi outlets ni tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti, lakini leo hapo umekuja kwa ajili ya outlet ya REDTAG ambayo ya hapa Palm Village, lakini plani iliyokuwepo ni kutanuka zaidi kwenda mikoani, kwa sababu kwa Dar es Salaam kwa kweli awareness ya REDTAG ni kubwa na inafahamika, ndio maana tumekuwa tukiexpand ndani ya muda mfupi. Ukiangalia Mlimani tuna shop mbili. Shop moja ni REDTAG Home ambayo ni duka kubwa limejaa vyombo na decoration, lakini kuna REDTAG Fashion kama hii kubwa iko pale, lakini tumefungua na Kariakoo. Kwa nini tumefungua na Kariakoo? Kariakoo kuna wale watumiaji wa kati na wa chini, kwa hiyo wanapata hiki hiki ambacho tunachokipata hapa wanakipata na Kariakoo on the same price. Kwa tunalenga watumiaji wale ambao wa kati pamoja na wa chini pia, lakini pia na Kariakoo ziko mbili, kuna home na pia kuna fashion. Lakini pia tumefungua Masaki kama 2 weeks ago tumefungua Masaki pale, pia kuna REDTAG Home ambayo ina vyombo pamoja na decoration. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba kwa upande wa ajira tumeweza kuajiri vijana wengi sana, zaidi ya vijana 100 mpaka sasa hivi, ukijumlisha outlets zote na zingine kama Butega, Floma na Skechers ya Marekani, kwa sababu hii ni kampuni ya Mtanzania ambayo inaitwa Hope Holding Company Limited ambayo yenyewe inajitahidi kusafiri kwenda nje ya nchi na kujaribu kuchukua products ambazo zina ubora na quality nzuri kuizileta Tanzania. Kwa hiyo tuhakikishie kwamba kwa upande wa ajira tunafungua wigo na milango na upana. Tumeweza kuajiri vijana wa age tofauti, lakini pia wenye elimu tofauti tofauti. Kama mimi ni Mtanzania lakini niko kwenye management level, lakini kuna wengine kutokana na elimu yao hawako kwenye management level, wako level ya kati. Kwa hiyo ni kampuni ambayo imejitahidi sana kuwekeza Tanzania na kufungua maduka Tanzania, lakini kutoa elimu priority ni kwa Watanzania, especially vijana. Na hata hapa leo umeona pia vijana. Na uliniuliza swala la Dodoma, Dodoma lipo tunaishughulikia, lakini pia pamoja na Mwanza na Zanzibar. Kwa hiyo nikushukuru kwa kuja, nikushukuru kwa kutufungulia leo rasmi ya duka letu la hapa Palm Village. Tutaendelea kukuita tena tutakapokuja Dodoma, na nikukaribishe, karibu.
Asante. Napenda nichukue fursa hii kwanza kabisa kuwashukuruni sana kampuni ya Hope Holding kwa kunikaribisha kuja leo kufanya uzinduzi rasmi wa duka letu la REDTAG katika mall ya Village Palm. Nimejisikia faraja kubwa sana kuwepo hapa siku ya leo kwa sababu kama mnavyoelewa ni kwamba nchi yetu ya Tanzania kipindi cha katikati tulipitia katika namna ya kujikinga na ugonjwa wa corona, shughuli nyingi zilisimama, lakini hivi sasa baada ya kazi nzuri ambayo imefanywa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, shughuli zimeanza na huu ni uthibitisho kwamba kazi inaendelea na Watanzania wanaendelea kuchapa kazi. Kwa leo niko hapa katika kazi ya uzinduzi wa duka hili la REDTAG na nimefarijika kuona kwamba ni mwekezaji mzawa ambaye anafanya shughuli hizi ambao pia ametoa ajira kwa vijana wengi katika nchi yetu ya Tanzania. Na sisi kama serikali tutaendelea kutengeneza mazingira wezeshi kwa wawekezaji wazawa kuweza kutimiza malengo yao kwa kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao ili waendelee kutoa fursa za ajira wengi zaidi kwa vijana wa Kitanzania. Na nitoe rai kwa vijana wengine wa Tanzania ambao wana mpango wa kuwekeza nchini, muda ndio sasa. Mheshimiwa Rais alisema Kama msipowekeza katika kipindi chake hichi, basi mtakuwa mmeipoteza fursa kubwa sana. Niwaombe vijana wote wa Tanzania wazalendo, tutumie fursa na rasilimali tulizonazo kuwekeza nyumbani, kama tulivyoona ndugu yetu aliyefanya hapa, ambaye pia amesaidia kwenye kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira, lakini vile vile anasaidia na kukua na ustawi wa taifa letu kupitia uchumi ambao naamini kabisa kwamba shughuli hizi zina involve fedha ambayo pia mwisho wa siku inasaidia katika mzunguko na kukuza uchumi wetu. Hivyo niendelee kuwasisitiza vijana wote tuendelee kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa bidii ili tuweze kufikia malengo. Lakini kwa kampuni najua mmeanza Dar es Salaam nafanya kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia muangalie namna ya kuweza kutanuka kutoka nje ya Dar es Salaam ili kuifikia maeneo mengi zaidi. Tanzania wengi wanapenda huduma hizi, hasa vijana, na vijana wako nchi nzima, sio Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo mkipata fursa pia ya kutanuka itakuwa ni jambo jema kuwafikia na vijana wengine na maeneo mengine kupata fursa ya bidhaa zenu ambazo mmesema ni zina ubora mkubwa na gharama yake ni affordable, kwamba mtu yoyote anaweza kuzifikia kutokana na ngazi yake ya kipato. Lakini mwisho kabisa niendelee kuwasisitiza, mimi nasimamia pia masuala ya ajira, hivyo ni vyema katika uendeshaji wa shughuli zenu hakikisha kwamba mnasimamia ajira, sheria za kazi zinavyozungumza juu ya masuala ya mikataba na michango ya wafanyakazi kwenda kwenye mifuko ya jamii. Hayo ni mambo ya msingi sana kuyazingatia. Uwekezaji mzuri ni ule ambao unafuata taratibu na sheria za nchi.
Thank you.
Kwa hiyo ninyi pia ningependa muwe compliant. Nisingependa siku nije hapa nije nifanye ukaguzi nikakuta kwamba vitu vyote hivi hamvifanyii kazi, nitajisikia vibaya kwa sababu ninyi ni wawekezaji wazao, mnapaswa kuwa wazalendo wa kwanza kabisa. Kwa imani yangu ni kwamba mtaendelea kutanuka na mwisho wa siku mtatufikia katika maeneo mengi nchi nzima. Asanteni sana, nashukuru sana, nawatakia kila la heri katika shughuli zenu.
Shukran, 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 asante.
Asanteni sana.